Yes.
Ah, wanangu nafurahi kuona sana Jua Cali bwana.
Ah, pia mi nashukuru mzee, yani unajua hapa ni home ndugu yangu, hapa ni home.
Ah, alafu yani energy ile ile toka sisi tunakuona mara ya kwanza, sisi tunakuona mara nyingine, bado upo tu, yani inapendeza sana bwana.
Yes, ndio hiyo. Nashukuru.
Congratulations kwanza, manake it's not easy by the way kustick kwenye game for that a long time na you still doing chenye watu wana expect kwamba unazidi kuwapatia.
Thank you, thank you my brother. Yeah, true, true. Yeah, yes.
We ni mtu ambaye siwezi piga nawe story kwa one hour. Sasa eti tumeanza interview ya one hour alafu tunapiga nawe story ishaisha, but leo utakuwa tunachagua vile ambavyo pengine vinakuwa vinatuhusu for one hour, zile muhimu tupige nazo mbili tatu, alafu itakuwa fresh.
Yes. Yeah. Yes, zile muhimu. Yes, ndio hiyo.
Siku imeanzaje Jua?
Ah, siku imeanza vizuri, nashukuru sana.
Yes.
Yani unajua kuamka tu lazima ushukuru. Nashukuru Mungu kuamka.
Kabisa bro. Yeah.
So far so good. Hii ndio interview ya pili nafanya kwa leo.
Hii ni interview ya pili tunafanya. Yeah.
So siku iko salama kabisa.
Ah.
Yes.
Oh, ulitangulia sehemu mwanzoni eh?
Nitangulia sehemu ndo nikakuja nikamaliza nikakuja hapa haraka haraka.
Ah. Lakini pia ni ya pili mimi na wewe.
Yes. Ah, yetu ni ya pili.
Yes. Hii yetu ni ya pili.
Na yetu itakuja, ziko mingi.
Ziko mob sana.
Zetu ni mingi, zitakuja mingi.
Sure that.
Yes.
Bwana, safari sio rahisi.
Yeah.
Safari ya mziki, safari ya utafutaji. Utafutaji unakuwaga na mambo yake na kuna majina mengi sana unayapata wakati unatafuta.
Yeah.
Jua Cali ni jina fulani ambalo sisi tunalijua, lakini utafutaji wa mziki, utafutaji wa maisha na levels ambazo umefikia sasa hivi, jina gani ambalo umepatana nalo lingine ambalo una feel kwamba ili nimepewa kwa sababu ya kazi yangu ambayo nafanya?
Yeah. Yeah.
Kuna majina mengi umepata, watu wanakuita majina legend.
Yes.
Ukiingia kwenye mtandao una post kitu, mtu anaingia anasema goat. Yani kuna majina mengi sio?
Yes. Yeah, yeah.
Lakini kuna majina ambayo umepata. Jina gani lingine ambalo umepata ambalo unalikubali sana mwenyewe?
Okay, mimi nadhani kuna jina ilianza kuandikwa tu kwa gazeti polepole tu mpaka ikakuja sasa ikashika watu.
Yeah.
Watu walianza kuniita King of Genge.
Yeah. King of Genge.
So hiyo mimi nilikubali nikasema sawa kabisa.
Yeah. Ubatizo uka fresh.
Ya ubatizo fresh.
Safi. Another thing, congratulations Jua.
Yes.
Umekuwa da, ukakwenda pale ukapiga miaka 30 ya Bongo Flava na tulina reception ilikuwa poa sana pale, mashabiki kule Tanzania kama wana vibe na wewe, wanajua mambo yako, wanajua mziki wako, wanaruka kwa pamoja.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
You know, kulikuwa na ma legends maana kuna picha fulani pia pale nikaona pia umepiga na Dudu Baya pia nikasema ah, wewe Dudu Baya wewe.
Yes. Yeah.
By the way, hata before tuendelee sana, Dudu Baya vipi, uko vipi? Apart from sisi venye si umuona kwenye mitandao, Dudu Baya uko vipi?
Dudu Baya noma. Dudu Baya yani jo, yani yule jamaa lazima umwelewe.
Yeah.
Jamaa freshi kabisa, but lazima umwelewe. Kama umwelewi atakuchanganya. But jamaa poa.
So unaweza kuwa unamjua lakini umuelewi.
Umwelewe.
Okay. Reception ilikuwa fiti.
Yes.
Ilikuwaje na we mwenyewe ulichukuliaje baada ya kuingia pale ukapiga miaka 30 ya Bongo Flava?
Yes.
Reception tu ilikuwaje na da kulikuwaje?
Yes. Da unajua da ni kama nyumbani sahii.
Yeah.
Yani ile huko, yani Bongo ni nyumbani kabisa. So wale wasanii kina AY, Fid Q, kina Mwana FA, yani hao ni jamaa nimejuana nao miaka mingi sana, kina Juma Nature nimejuana nao miaka mingi sana.
Yeah. Sure. Yeah.
So kurudi da after, cause nimekaa kama maybe kama 10 years sijafika da. So mimi kurudi da ilikuwa ni kama homecoming.
Yeah.
Pia sijaona washikaji wangu, sijaona miaka mingi, so ilikuwa nimefurahi sana kuwaona.
Yeah.
Na ni watu yani tuko na heshima, tumekuwa na heshima nao sana, kina Professor J, yani tukifanya tour nao, tukifanya tour na kina Juma Nature, yani ni watu yani kuna heshima fulani niko nao.
Yeah.
So vile nilipigiwa simu, kwanza nilipigiwa simu na Madi. Madi ndo alinipigia simu.
Yeah.
Yeye ndo alipanga hii show yote hiyo ya Bongo at 30. So vile alinipigia simu ilikuwa kitu moja humbling sana, kwa sababu hao ni jamaa nimetoka nao mbali.
Yeah.
So ilikuwa muhimu sana mimi ndo nikuwe hapo, kwa sababu hao jamaa nimetoka nao mbali, yani mbali sana, yani wale ni watu wangu.
Yeah.
So mimi kwenda pale kucelebrate nao Bongo at 30.
Yeah.
Na kumbuka Genge iko 25 years sahii.
Yeah, sure.
Bongo ni mzee kidogo na miaka 5.
Miaka 5 hivi ya.
But yani mimi hiyo journey nimekuwa nao jamaa wakianza, wengi wao wakianza tu tulianza nao mpaka saa hii.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa kitu fiti sana. Reception ilikuwa noma kama kawaida, show ilikuwa noma.
Yeah.
Nilipiga ma interviews mingi, nikaonana na jamaa, yani ilikuwa poa kabisa.
Sure. Kitu ambacho ulijifunza sana kipindi ambacho umepatana pale na marafiki zako, unajua sometimes utafutaji pia huwa unatenganisha watu at some point.
Yes.
Unapata kwamba ulianza na watu wengi, lakini inafika point kwamba maisha yanavyokuwa yanazidi yanabadilika, yanasonga. Jua uko huku unafanya mambo yako, Professor J yuko kule amekuwa na mambo zake, AY wako kule anafanya mambo zake, biashara zao na nini.
Yeah. Yeah.
Mnapatana kwenye jukwaa moja tena mnakumbushana baada ya 10 years ambayo mjapatana na wao, hujafika kule na nini. Hiyo feeling inakaaje we mwenyewe na inakwambiaje kwamba tulianza na washikaji and we are still doing this thing together?
Yes.
Hiyo kitu inakwambiaje?
Yani hiyo feeling, yani ile feeling ni noma sana. Yani kwa sababu unajua tu uhai, kukuwa hai tu ni kitu moja fresh, kitu moja poa sana. So au jamaa wengi wao, yani vile tulianza nao na tuko nao mpaka saa hii, bado wenyewe wako active bado kwa mziki.
Yeah.
Bado si ni vijana bado, si ati ni kama ati tumezeeka, yani unaona si ni vijana bado.
Sure.
So yani ilikuwa ni feeling moja, yani hawezi explain hiyo, yani hiyo feeling. Yani ni kama kurudi nyumbani, ama ni kama kuona maybe ndugu yako mmoja alikuwa ameenda Ulaya alafu akarudi after miaka mingi.
Yeah.
Yani ni hiyo feeling kabisa.
Wakati nilikuwa napitia kazi zako, baadhi ya kazi zako kulikuwa na comments kibao sana.
Yeah.
Kuna comment moja hapa ilikuwa imechapwa kama 10 years ago.
Yes.
Jamaa alikuwa amesema kwamba this is definitely the Kenya's favorite artist.
Yes.
Alafu pia akiwa anazungumzia ngoma amesema this song I think is all time for me even though I don't understand word love from Uganda. Huyu ni msanii, huyu ni shabiki kutoka Uganda.
Yes.
Amedai kwamba huyu lazima ndo msanii bora sana kutoka Kenya. Na hii ngoma alikuwa anazungumzia Kiasi.
Yes.
Akiwa akasema kwamba na hii ngoma ninaipenda sana, I love it although sisikii jamaa anachokiimba, mimi nimetoka Uganda.
Sielewi. Yes.
Shabiki hajui unachokiimba, lakini anapenda ile vibe yako ambayo unaiweka kwenye kazi zako.
Yes. Yes.
Anasema kwamba music ni language ya kila mtu.
Language, yes, yes.
Hawa mashabiki wana nafasi gani kwenye maisha ya mtafutaji yeyote, au msanii, mtafutaji yeyote yule, mashabiki kama wana nafasi gani?
Yani unajua sisi, yani sisi kama wasanii, yani tukifanya kazi pale kwa studio, unaona, yani si uomba, yani unaomba Mungu, yani kazi yako ifike mbali, iende mbali, si Kenya peke yake, itembee kila mahali.
Yes. Yeah.
Unaona, so the moment unapata msanii, mimi mwenyewe nilienda zamani kama 2009 huko, nilienda nikaperform kuna town moja iko Uganda huko ndani karibu na Congo inaitwa Arua.
Come on.
Na huko yani wanapenda bidii yangu, kwa heri, wanasikia Kiswahili kabisa.
Yeah.
So yani ni feeling noma sana kwa msanii. Yani au mashabiki unasema yani au ni jamaa wangechoose tu kusema si tunatoka Uganda, si hatuneed kusikiza huyu jamaa.
Yeah.
But walisumbua promoter akasema tunataka huyu jamaa anaitwa Jua Cali akuje huku.
Aje apige show.
Huko ni huko Arua karibu na Congo huko, yani noma huko ndani huko kabisa.
Eish.
So hawa yani wako na very special place kwa hati yangu kabisa. Yani kama huyu fan anasema haelewi but vibe tu yani anaisikia tu.
Yeah.
Yani hii ni dream ya wasanii wengi na ni feeling poa sana.
Sure. Kila mmoja ambaye anaanza ama yupo kwenye kutafuta huwa anatamani kufanikiwa at the end of the day.
Yes.
Na kuna video fulani nadhani umeachia juzi tu kama umepost ukasema kwamba manifestation, kwa unazungumzia kwamba unashauri mavijana tu kwamba manzee usikate tamaa, tutafanikiwa sisi wote.
Yes. Yes. Yes.
At the end of the day huwa tuna manifest vitu vingi sana time tunaanza.
Yes. Yes.
So inafika point kwamba unajipata pale juu, unaishi yale maisha ambayo ulikuwa unatamani, inakuwa ni poa sana.
Yes. Yes.
Wakati pia ulikuwa unahitaji sana kufanikiwa pia kimziki, ulikuwa unahisi kwamba umefanikiwa kiasi hiki, yani ulikuwa una feel kwamba utafikia kiwango ambacho wewe mwenyewe umefikia tayari sasa hivi kimziki na muda ambao upo sasa hivi?
Yes. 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 Unajua mnaweza sema mimi na mtu kama Clemo, vile tulianzisha Calif Records, tulikuwa na ile confidence.
Yeah.
Yani tulikuwa tunajua definitely lazima tutie bidii. Ni bidii tu kwanza. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio number one kabisa.
Yeah.
But now Lazima pia kuwe na confidence moja, unaweza toboa, unaweza fungua mamilango. So yani tulitia bidii, bado tunatia bidii mpaka wa leo. Tunajaribu tu kuexperiment, kujaribu jaribu yani vitu mingi, au baki tu kwa ile sound moja peke yake.
Yeah.
Una experiment, unajaribu vitu mingi sana. So but now kuna ile manifestation inakuja through hard work, kwa sababu kila mtu ana dream.
Yeah. Sure.
Hata DJ hapa alidream kukuwa DJ hizo siku za vijana tugutuke.
Yeah. Sure.
Alikuwa na dream kukuwa DJ na hii sasa muone yuko hapa, tuko naye hapa, but kama angetia bidii angefika hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kila mtu yuko na the dream, but lazima sasa utie bidii, yani sasa piga kazi.
Utie bidii. Yeah.
Unaona, but tulikuwa na hii confidence, tulikuwa tunajua tunaweza fika tukitia bidii tutafika mahali yoyote tunataka.
Tutafika ile place.
Yes.
Sure. Before ni tuchukue wasikilizaji wetu tusikie message zao, watazamaji wetu ambao wanatazama TV47, kuna msikilizaji yule ambaye anatenga muda wake pia anatuwatch kwenye www.radio47.fm. Wale wanatusikiza kwenye masafa pia wanatuma message zao. Kuna alafu pia ndo tukuje tuingie na hiyo feeling sasa, maana yake mwisho wa siku pia kuna hiyo feeling ambayo nataka kusikia ambayo tayari umeizungumzia katika latest track yako, hiyo feeling.
Yes. Yes.
Kuna feeling fulani ambayo na feel kwamba lazima tuisikie.
Yeah. Yes.
But before tufike hapo, na swali langu moja, tuangalie wasikilizaji wanasemaje na hiyo feeling.
Yeah.
Swali gani wewe hujiuliza sana Jua Cali? Yaani kuna muda tu umekaa hivi ukiwa mwenyewe tu umejifungia mahali, unatoka unasafiri, unaenda unapiga hizi shows, yani kila kitu kinaenda, maisha yanabadilika. Wewe hujiuliza swali gani bro? Sometimes tu umekaa hivi, kuna tu kitu wewe unajiuliza nini Jua Cali, ama wewe unajiambia nini?
Damn. Hiyo ni swali interesting. Sijaulizwa swali kama hiyo.
Yeah.
But damn.
Eh?
Mufikiria nini? Most of the time mufikiria tu after tuseme 2 years nitakuwa wapi, after 3 years nitakuwa wapi, after 6 months nitakuwa wapi, nitakuwa nafanya nini, yani nitakuwa nafanya na nani,
Na nani? Yeah.
mangoma mpya, zile ideas za new songs, unaona zile nafikiria pia story ya life tu, kwa sababu unajua pia sasa pia niko na familia, nafikiria pia watoto wangu sana, nafikiria wife sana, unajua yani ile kuhakikisha pia au siku moja yani after few years watakuwa wapi, unaona, 'cause watoto wangu pia hawakui wadogo, yani sahii mi niko na teenager sahii kwa nyumba.
Yeah. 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 Yupo msanii. Yupo mmoja msanii.
Wanapenda mziki, unaweza siwezi wa lead fanya hivi, fanya hivi, but wote wanapenda mziki wote.
Yeah. Yeah. Wanapenda mziki.
So hizo ndo maswali, yani vitu mingi, si kitu moja peke yake.
Inapendeza sana Jua Cali uweze kupiga naye story. Legend huyu. Mimi mazee ukiniuliza pia sitaki kusema sana, but kama wasikilizaji wanavyosema, this must be the greatest of all time.
Yes.
I don't know, but kauli zao inakuwa ndio hivyo katika 0793047047 kwa ule ambaye unatazama, kwa ule ambaye unasikiliza pia unaweza kupiga naye story pale Jua Cali.
Yes. Yeah. Yes.
Kama kuna lolote ambalo ungependa kusema naye fresh, ama kama kuna swali pia ungependa kumuuliza na kwa fresh, itakuwa tu poa hivyo hivyo nikisikia kutoka kwako.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Radio 47, hello, what's up?
Manucho, Manucho,
Inakuwa kwaje?
uko aje?
Niko poa sana kijana wangu, habari ya Bungoma bwana?
Ah, Bungoma kwema, Mungu anasaidia huko aje hapo studio.
Mimi niko poa sana Manu.
Kama kawa ni Manu awekeleha wekeleha na kupata loud and clear jua kali.
Yes.
Ndugu yangu ni aje?
Unasema unajua mimi huku penye nimekaa pia jua ni kali.
Ndio hiyo mzee, nawachoma kabisa.
Otherwise wewe ni legend, tunakutambua sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Unajua mtu kama wewe ukikaa kwa game mara mingi tunajua pia sisi wasanii wenye wasanii chipukizi pia wanatia moyo, wanasema kumbe nini niko tu sawa.
Ndio hiyo, ndio hiyo,
Unajua
Yeah, sure.
ndio hiyo.
ingekuwa sahi mtu ingekuwa gombali ama anafanya shughuli zingine, angekuwa anafuatilia mambo na muziki.
Yes, yes.
Sasa hiyo inatia motisha wa wasanii wenye wanachipuka.
Safi sana bro.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nashukuru Manu.
Sasa mi nakupongeza tu kwa kazi nzuri unafanya, Mungu akulinde na tutaendelea kukupa support.
Yeah, pia wewe ndugu yangu.
Manucho, embre naba nonje ni baba anda kumwasi basi.
Yes sir. Huche, huche was.
Darius Kipkosgei, Mano Original, Engineer Queen Anne Zami, kuna Suda Nopadi Morris Keina Omoyo na Oliver Rugari.
Sawa. Enda uwapige mwasi sasa, nashukuru Manu.
Uliwa.
Inakuwaje mtu wangu bana?
Hey, President.
Inakuwaje ji?
Fresh sana anko.
Anko mimi pia niko poa sana. Ni kule Gesonso eh?
Kwanza nafurahi sana umeleta chuma kwa studio.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Chuma mwamba.
Hiyo ni chuma, wacha zile maprobox unasikia. Unaona nini huyo Manucho?
Ah, niambie baba, mimi sijaona, niambie nione sasa.
Nafurahianga sana huyo jamaa alikuwa anasema naenda kupika na sina makaa.
Naenda kupika nikena njaa.
Yeah, bila makaa. Ndio hiyo ndugu yangu.
Unafanya mzuri sana, unafanya mzuri sana kutusanyia watu wale vijana wadogo na wale wakongwe, ni safi.
Yes.
Wana get inspirational sana bro. Nashukuru sana kaka.
Anko 92.1 Nyandarua.
You already know.
Au sio?
Thank you G. Inakuwaje?
Manucho.
Inakuwaje mtu wangu?
Aisha kwa hivyo tono ngati hapa.
Kijana ya mzee Richard Wangati maeneo ya Chiptaisa hapo. Saizi upo Kitale?
Ai, niko Eldoret huko wazee.
Safi bro.
Hey, jua kali ukoaje kakangu?
Ah, buda buda, ni aje ndugu?
Nashukuru kwa sana, fan wako mkubwa sana hapa ise.
Ah, noma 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 noma.
Ah,
Nashukuru sana ndugu yangu.
nashukuru pia. Nafuatilia ile show yako ulipiga Tanzania pale kakangu, uliua baba.
Ah, buda ndio hiyo kazi
Hatari.
Una inspire my youth sana, una inspire my youth sana ise, nakwambia.
kazi. Kweli.
Amazing bro.
Shukran shukran ndugu yangu.
Alafu after hapo ya before toke studio mazee, naomba upige hiyo song yako kwa heri mazee. Hiyo song wanga ya noma nakwambia mzee.
Ah, hiyo utapigiwa.
Asante Matozi.
Manucho amekusikia aja, utapigiwa hiyo.
Asante Eva, tutakuwa na check hiyo story.
Sasa mzee, nashukuru.
Wazi bro.
Ah, shukran.
By the way, Jua Cali, hiyo ngoma I think kwamba tungeongea vizuri na Gavayo ngoma by the way ingekuwa national anthem.
Ah, ah. Yeah, true, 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 true.
Hiyo kwa heri hiyo, yani for me I think kwamba tunafaa kuangalia tufanye hivi tufanye hivi hivi.
Eh, true. Tunaenda tuangalie.
Hiyo ngoma inafaa kuwa national anthem.
Yaani ile ni noma, ile noma.
Mimi nasikia hata ile time wakati ambazo unapiga pale da 30.
Yes. Yes.
Yani bro, nilikuwa naona ile feeling tu, unaona unaona mtu anavyokuwa anaimba bro, alafu ulikuwa unazungumzia maisha yetu kabisa, yani kwani unajua kuna sometimes mazee unampenda mtu unashangaa unamfuata tu mnaachana bado upo tu, sometimes ila fresh tu bana.
Ah, noma, noma. Yaani hiyo. Eh, yes. Eh, kwani nimewekewa madawa? Eh, unashinda, nimewekewa madawa nini? Eh, kweli true. Ah,
Hiyo feeling ni track yako ambayo DJ atakuwa anatupandisha nayo, tutakuja kuizungumzia na umekuwa unazungumzia vitu vingi sana kwenye ile track kwamba mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Hivi mara ya kwanza kabisa wakati ambapo unafanyiwa interview ya kwanza ya redio, wakati nilikuwa napita pita kazi zako, niliwahi kupata kwamba ulifanyiwa interview ya kwanza pale Nation.
Yes. Yeah. Nation FM, yes.
Alafu mara ya kwanza pia wakati umeingia pale ukaachilia kitu chako cha kwanza Ruka.
Yes.
Hiyo time wakati unaenda kufanya interview yako ya kwanza, kwa sababu track inasema kwamba hiyo feeling ya mara ya kwanza, how was it mara ya kwanza and how is it right now, wakati nafanya nawe interview ya mwisho sasa hivi na ile interview ya kwanza sasa hizi iko vipi bro?
Yes. Your feeling ya kwanza, yes. Yes, ya kwanza, yes. Yani mi nakwambia ni ilikuwa feeling moja noma sana. Kwanza kuingia tu kwa studio the first time.
Yes.
Tumeingia tujui mambo za studio, si tumeingia hapo kwa studio nini. So ilikuwa feeling moja noma sana. Alafu unajua pia unaanza kufurahia kazi yako. Yani ile kazi yako umefanya kwa studio, saa umeletea dunia mzima wasikie. Alafu pia watu wanijue, watu watujue at that time kama Calif Records. So ilikuwa ni feeling yani noma, yani hata siwezi explain, yani ni feeling tu moja.
Yeah. Hiyo feeling.
Yani hiyo, yani ni feeling moja hatari noma sana.
Ah, wase watakuwa wanasikia hiyo ngoma, hiyo feeling tumepiga piga, wataisikia.
Yeah. Yes.
Kitu ambacho unakikumbuka sana kwa sababu ni mara ya kwanza, still umezungumza sana mara ya kwanza, kitu ambacho huwezi kukisahau sana ambacho kilihappen kwa mara ya kwanza.
Yes. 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 Now, ziko mingi. Wacha nizitaje tu zote.
Yes.
Wacha nizitaje zote.
Yes.
Zile highlights, super highlights.
Yeah. Sure.
Mara ya kwanza kusikia sauti yangu kwa redio.
Noma.
Yani mimi na Clemo tulirukaruka juu. Yani tulirukaruka juu.
Eh?
Hata yani karibu tulie ndugu yangu.
Yaani upo unapiga mishe zako unasikia goma yako inapigwa ule ni Jua Cali.
Mi nakumbuka ilikuwa tulikuwa tumerudi tu kwa studio, ilikuwa kama saa 8. Si tumetulia mchana, saa 8 mchana, si tumetulia tu, ndo tunasikia here's a new artist Jua Cali nini, alafu ngoma ikaachiliwa.
Saa 8 mchana Yes. Introducing to you.
Yani tulianza kurukaruka. So hiyo ni highlight moja noma sana.
Yes.
Alafu the first time nilipanda stage, hiyo lazima ni big up watu wa Insider Magazine.
Yeah.
Walikuwa na show moja ilikuwa inaitwa Livers Bash, ile ya form 4 wakimaliza shule.
Yes.
So December walikuwa wanafanyiwa shows kubwa. Kwanza watu Insider wanafarudisha hiyo kitu. Ilikuwa show kali sana.
Yeah.
So 2001 December. Unaona mpaka nakumbuka mpaka mwaka mzee.
2001 December.
December. Carnival.
Miaka mingi bro. You know 2000. Some of us tulikuwa na kama ni miezi kadhaa ama mwaka mmoja ile.
Ni kama mwezi. Carnival December sitoisahau.
Yeah.
Ndo nilipanda stage mara ya kwanza. Hiyo feeling ilikuwa noma sana ndugu yangu.
Bana.
Then ingine ni kupanda ndege mara ya kwanza.
Umeizungumzia pia kwenye hiyo feeling.
Yeah, nimeizungumzia. So hiyo nataka ku big up the late Bruce Odhiambo, producer.
Yeah, Producer yule back then alikuwa Nation pia nadhani.
The late, back then, the late Bruce Odhiambo.
Yeah.
Yeye ndo alitupandisha ndege mi na Nonini tukienda Mombasa KQ. Hiyo ilikuwa maybe 2000 and mahali 2004 hapo 3, 2003 hapo 4.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kupanda ndege.
Huwezi sahau hiyo feeling.
Siwezi sahau hiyo feeling. Hiyo feeling ilikuwa hatari. Alafu kwenda London 2005.
Mara ya kwanza. Eish.
Kutoka continent ya Afrika.
Unapanda majuu.
Majuu.
Mayolo. Noma sana Jua Cali manze.
Yeah.
Big shout out bro. Wewe ni big respect sana.
Yes.
Yaani nakuheshimu sana kwanza, kitu cha kwanza kwa sababu ya discipline ya ile kwamba tayari umekuwepo kwa hii kitu na unajua kipi ambacho kinafaa kufanywa.
Yes.
Yaani mara mingi sana unapata msanii bwana hata kuingia kwenye shows kuchelewa nini, lakini ever since we tumezidi kupangaga na wewe unafika on time sana, anytime upo unapatikana.
Yes. Yes. Yeah.
Yaani ni kitu fulani ambacho kina inspire watu wengi sana kwa wale ambao wanatamani kuingia ama wapo tayari kwenye hii game yetu. Maybe nitakuwa nakupatia time upige na wasee katika parting shot yako na maybe uzungumzie track yako na pia kama kuna anything ambacho kinakuja anytime. Yeah.
So mi ningependa tu kuambia wasanii wote ama anyone, ukifanya kazi, ukiheshimu kazi yako, hiyo kazi itakuheshimu.
Yeah. Yeah.
Yani anytime unapiga kazi unaiheshimu pia itakuheshimu.
Itakuheshimu.
So ndo mimi naona mimi yani mi nikiambiwa nifike kwa show fika saa 8, mi saa 8 niko hapo, ama 1:45 mi niko hapo.
Yeah. Shatinga. Come on.
Nikiambiwa unapanda stage saa 7, mimi saa 6 niko hapo.
Saa 7. Sure.
Unajua?
Yeah.
So yani ile naheshimu kazi yangu. Yani hii ndio kitu inanilisha.
Sure.
Alafu pia yani niko na watu wengi wananiangalia, niko na wasanii wengi wananiangalia.
Yeah. Yeah.
Yani mimi ni kioo ya jamii. Unaona, so ni muhimu sana kukua mtu yani mtu unaheshimu, unaheshimu kazi yako, unajiheshimu.
Amazing manze. Yeah.
So mimi ndio kitu naweza penda tu kuambia mafans wangu, kuambia kila mtu.
Yeah. Asante Jua, kila laheri, zidi kupiga mtu wangu na zidi kuachilia hizi vitu, sisi tupo pia kwa ajili ya watu kama nyinyi ambao mnafanya kazi fit sana bro.
Yes. Buda zinakuja. Ningependa tu kuambia jamaa, video ya hiyo feeling iko nje, iko kwa YouTube channel yangu.
Yeah. Yeah. Sure.
YouTube channel yangu ni @JuaCaliGenge.
Yeah.
Jua Cali na C, usiandike Jua Cali na K.
Jua Cali. Yeah.
Jua Cali na C ya Jua Cali Genge, ingia uenjoy.
Safi. Yeah.
Na mingi zinakuja ma remix nini, so watu wangoje kazi.
Safi bwana.